Aya aliyotoa 5:68, soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Sema enyi watu wa kitabu, hamtojua chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya kuteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Qur'ani, na bila shaka yaliteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, akawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru.
Sawa. Naam. Sawa. Naam. Sawa. Naam. Safi. Naam. Naam.
Basi usihuzunike,
Nenda mpaka 69.
hakika wale walioamini
Tunaanza sasa. Hakika wale walioamini
namna kikwao zamani
namna ya kikwao zamani
na Mayahudi na Masabai
na Mayahudi na Wasabai na wasikiliza, tunaingia hapa, na hawa Wakristo
na Wakristo wakamwamini Mwenyezi Mungu
wakimwamini Mwenyezi Mungu
kama anavyosema Nabii Muhammad,
kama anavyosema Nabii Muhammad, sio Yesu. Yaani nyinyi mnataka muamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume Muhammad, sio Yesu.
na siku ya mwisho,
Mkaamini na siku ya Kiyama,
na watakaofanya vitendo vizuri,
mkafanya vitendo vizuri,
basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Unaona? Alafu ukisema dini ni Yesu, Yesu alikufa msalabani siku tatu, dini kulikuwa hakuna. Alafu ilikuwaje? Maliza hiyo, nenda tafsiri yake 69.
Tafsiri 69
Tunaenda kwenye tafsiri, soma.
Inasema, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote za Kiyahudi, za Kinasara na za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya ahera,
Inasemaje? Rudia tena. Hawana salama ya akhera. Nini finari jahannam?
ila
Unaomba lifti wakati una gari ya Volkswagen, unaomba lifti kwenye trekta. Tairi ya trekta halikai, endelea.
ila kwa kufuata Uislamu, ila kwa kufuata Uislamu,
Ila rudia tena. Hawajasikia, sikia tena.
ila kwa kufuata Uislamu.
Basi kwamba tulie, nataka nimalize. Si alikuja hapa akasema Yesu ni njia. Kasoma pale 14:6 anasema Yesu ni njia. Sasa wewe kusema Yesu ni dini umepata wapi? Si tunajua Yesu ni njia ya kuwabeba Waislamu wenzie kuwapeleka peponi. Wakorintho wa kwanza 11:17 conclusion. Nafanya summarize. Nafanya summarize. Eti ilianza kuhubiri naye huyu mtoto ni mtoto. Usitake kubembeleza. Soma hiyo 11:17.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Na
Lakini katika kuagiza haya
lakini Paulo anasema, lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
siwasifu kwamba mnakusanyika
si kwa faida, bali kwa hasara.
si kwa faida, bali kwa hasara.
Kwa maana
Kwa maana
kwanza mkusanyikapo kanisani,
kwanza mkusanyikapo kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia kwenu kuna faraka,
nami nusu na sadiki.
nami nusu na sadiki.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
Kwa maana kanisani kuna uzushi. Endelea.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Safi.
Basi mkutanikapo kanisani, basi mkutanikapo kanisani pamoja
Rudia tena. Subiri kwanza, subiri kwanza. Mwenyekiti, wakati namjibu mtu wa kunani, naona anaongea na Mwankewa. Hii inakuwa sio sheria. Yesu anasema kwanza mkusanyike hapo kanisani. Nini mnakusanyika kanisani? Sisi msikitini. Kanisani kuna nini? Endelea.
pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Haiwezekani mle chakula cha Yesu kwa sababu ile sio hoteli. Endelea.
kwa maana kila mmoja atangulia kutwaa chakula chake
Kwa maana wewe sikiliza kule, endelea.
katika kule kula.
Naam.
Hata huyu ana njaa amelewa.
Na huyu naam.
Je, hamna nyumba kwa kulia na kunywea?
Yeah. Basi
Au mnaidharau kanisa la Mungu?
nataka niombe mimi, nataka nimalize. Nasema hivi, aya walizotoa zote na mimi nimetoa, atakaye muamini sasa Mtume Muhammad. Hawa hawajamwamini, hawa hawajaamini, Asili.